Bwana Mandala, unaonekana ukiwa una kimuhemue ama furaha sana siku ya leo.
Kweli na furaha na kimwemue bashasha. Dunia ipo hivi.
Baba, wanasema baada ya muda mrefu leo mmeliona biriani minyamanyama uwanjani.
Ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka namba 10.
Triple C.
Dunia nzima ndo namba 10 pekee ambayo ipo Afrika, kwa sababu duniani, sikiliza wewe, nisikilize.
Na dunia nzima
Unapoongelea namba 10 kuna nature, namba 10 natural, afu unaongea na artificial. Umeelewa vizuri?
Nieleweshe sasa.
Kitaalamu hiyo elimu za mdogo wangu. Artificial namba 10 na natural namba 10. Chama ni nature na Simba tunahitaji namba 10 nature ambaye acheze kiunyumbulifu uwanjani kutoa pasi za mwisho. Unaona leo Simba imebadilika eneo kubwa sana, ilikuwa inacheza kwenye safu ya ushambuliaji. Inashambulia timu, inacheza katika flow, inakuja inapanda, inashuka, inapiga mashuti mengi, inapiga cross. Ya. Hiyo ni timu ambayo tayari tumeona Simba inaanza kuprove. Unaona kabisa klabu timu yetu inaanza, kwa sababu wachezaji wengi wamekuja wazuri. Ukimtoa Mwamba Lusaka, Kibabage anakupa kitu kizuri, alizalaulika.
Libasige.
Mtaalamu kabisa, man of the match leo. Na huyu wapo wawili, kuna yule afu na mwingine ambaye anacheza Afcon, huyu anacheza Chan, wawili. Sasa sisi tumechukua Chan, huyu wa Afcon huyo tumeshindwa kumchukua kwa sababu maji yake ni marefu, lakini huyu ana hatari.
Wamemchukua chani.
Tulimuona Zanzibar Chan kati ya nani hawa Msenegali na timu ya taifa Tanzania.
Na pengine unaweza kumzungumzia ni winga wa aina gani, kwa sababu miongoni mwa goli ambalo leo mmefunga yeye amehusika, kwa maana ya tunaweza kusema kevu, goli la kwanza la Simba. Watu wengi wamekuwa wakishangazwa na uwezo wake licha ya hapa katikati maneno mengi kupita.
Ya kweli mchezaji hatari, narudia. Huyu kwanza kitu sio kijua, Simba sisi maji yametufika hapa. Tulichokifanya tumeenda kutafuta watu wa kuja kututoa katika dimbwi la kuzama. Tumeenda kumchukua Mwamba Lusaka.
Kwani mlikuwa mnaelekea kuzama au mmeshazama kabisa?
Tumezama, yani tumezama. Sasa tumetafuta watu wa kuja kututoa katika dimbwi. Hao unaona wachezaji waliosajiliwa ndio wanaenda kuipeleka Simba robo finali.
Hawa kina Libasse Gueye, Clatous Chota Chama.
Hawa nisikilize. Hawa unaowaona ndio wanaenda kuipeleka Simba robo finali. Hawa ndio wanaenda kuipa heshima Simba. Respect is back ndani ya Simba Sports. Hawa wachezaji unaowaona Chama, Mwamba Lusaka, Kibabage anaenda kuipa heshima Simba.
Lakini kuna watu wamekuwa wakimbeza sana.
Leo umemuona uwanjani leo. Haujamuona kuangalia mpira. Wewe leo kuangalia mpira.
Nimeotizama.
Ana miaka 21 Kibabage, mdogo. Kwanza ni mchanga, ni mchanga.
Babage huyu huyu ametokea Singida.
Mchanga ni mdogo. Anapita pembeni kwenye chake, ana drip, unamuona kabisa anaingia kwenye box, anampa assist Chama, anaingia, anapanda, anashuka, anarudi. Ndio mabeki tunataka mafubaki wa sasa hivi tu design ile, jinsi wanavyocheza uwanjani, ndani ya pitch. Unajua sisi makocha tuna yale macho yetu ya kuona.
Kumbe wewe kocha Mandala.
Kafu Pro ipo.
Yo ayo leseni hiyo darasani kabisa baba.
Kafu Pro. Yeah. Umemwona huyu mchezaji mpya ambaye tunasema Ticha Pacome. Watu wengi wanashindwa.
Ticha Pacome.
Mchezaji mpya aliocheza leo.
Yaani kwamba mwalimu wake na Pacome.
Innocent huyu. Yeah, si umemwona leo? Kipindi anaingia uwanjani. Watu wengi wamembeza, watu muelewi, lakini sisi makocha au mimi binafsi nilivyomwangalia ile first touch. Yani first touch yake tu alivyogusa mpira akasema okay, this is striker. Au ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kupita humu pembeni, anaingia kwenye chake, unamuona kabisa yes, ni mchezaji mzuri. Sisi tunaojua mpira. Ila kwa jicho lako la kawaida utamuona mchezaji wa ajabu. Ila sisi wachezaji, sisi makocha tuna jicho la mpira, tumeona yes, ni mchezaji mzuri.
Ushindi huu ambao umeupata leo huenda ikawa ni turning point nzuri sasa kuelekea katika mchezo wenu unaofuata dhidi ya Esperance Tunis katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Yeah. Yeah, yani ni tiketi nzuri na Simba tunaenda tunafuzu, tunashinda michezo.
Lakini kuna baadhi ya watu tayari wameshaanza kukata tamaa Mandala.
Wasikate tamaa, wasikatie tamaa. Hii Simba usije ukaikatia tamaa utaumbuka.
Wanasema ambacho wanakiomba hivi sasa ni waambulie walau point yoyote,
Wataumbuka, msikatie tamaa Simba, mtaumbuka.
kwamba mnyama bado.
Mtaumbuka, msikatie tamaa Simba. Mtaumbuka, ambao wataumbuka. Wasikatie tamaa Simba, wataumbuka. Yeah.
Wewe binafsi unaonaje?
Yeah.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Esperance.
Tunampiga nyumbani Tunisia, Petro de Luanda kija tunapiga, anaofuata mwingine tunapiga, ndio Simba hiyo.
Mara nikushukuru sana.
Yeah, nashukuru.